Yao litatokea hapa Tanzania. Kila mmoja anafahamu ni nani Moses Phiri. Ametikisa kusini mwa Afrika huko kwa miaka kadhaa sasa, amekuja kumalizia, amekuja kuendelea na bara lake hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo Moses Phiri tayari kila kitu kimekamilika hivi sasa, amekwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuaga familia na kupumzika. Atarejea kwa ajili ya kuja kufanya balaa hapa baadaye. Nani anakuja baada ya Moses Phiri? Ni mtu mwingine wa kutisha sana, ni mtu mwenye balaa zito kweli kweli, na kila mmoja anafahamu kwamba katika timu yenye scout nzuri Tanzania hii basi ni Simba Sports Club. Simba tukisema mtu yoyote tunamtaka, basi utaona na wengine wote
Tutakufa.
Wanahamia huko huko kwa sababu wanaamini kama Simba inamtaka mtu basi huyo mtu ni mzuri. Kwa hiyo baada ya Moses Phiri kuna vyuma vingine vinakuja wiki hii hii, kila mmoja aweke bando lake ndani ya Simba app, tunashusha mtu wa kutisha mtu.
Tumeona kwamba siku ya jana tulimwona Aishi Manula pamoja na CEO pamoja na meneja wake. Vipi, ni deal done au bado? Maana Aishi bado alikuwa hajasaini mkataba wowote ndani ya klabu ya Simba.
Yes, Aishi Manula amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports Club. Viko vilabu kadhaa vinamhitaji, vinamwania, lakini hivi kipa namba moja Tanzania anatakiwa kudakia timu gani? Anatakiwa kudakia timu namba moja Tanzania ni Simba Sports Club.
Simba.
Simba.
Aishi Manula hawezi kwenda kujificha huko machochoroni.
Mnyama.
Aishi Manula amezoea kudaka Cairo, amezoea kudaka Morocco, amezoea kudaka Afrika Kusini. Leo hii ukamsaini Aishi Manula alafu unamzungusha tu mara Nyankumbu, umempeleka Manungu, umemzungusha Sumbawanga. Aishi Manula
Hilo ndo semaji.
Aishi Manula wa hivyo hayupo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kila kitu kuhusu Aishi Manula kitakaa sawa sawa kabisa. Aishi Manula amezaliwa kuja kuitumikia Simba Sports Club kwa sababu Aishi ana ndoto kubwa. Hawezi kukubali Aishi Manula akawa anazunguka zunguka tu kwa Jamhuri Dodoma, Jamhuri Morogoro, sijui hapana. Aishi Manula anataka hii leo, ametua pale Cairo International Stadium, amefanya save za kutosha. Ametoka hapo amekwenda Soccer City, anafanya mambo ya kutosha. Kwa hiyo Aishi Manula ni Simba Sports Club.
Lakini bado kuna wachezaji wengine ambapo mikataba yao imemalizika kama Mzamiru Yasini, Josh Onyango na wengine kadhaa ambao mimi labda nimewasahau. Kwa upande wenu mko vipi uongozi kuhakikisha kwamba yule ambaye amecheza vizuri anasalia kwa ajili ya msimu ujao kwa ajili ya kukiboresha kikosi chenu?
Mchezaji yoyote ambaye tunamhitaji, la nikwambie tu kwamba wapo wachezaji wengi ambao wanamaliza mkataba, wengi sana, lakini mchezaji ambaye tunamhitaji tutabaki naye Simba Sports Club pasina shaka hata kidogo. Na mchezaji ambaye kamaliza mkataba na tumeamua kutokuwa naye, basi tutampa mkono kwa heri na tutamuaga kwa heshima yote kama ambavyo tumemuaga hii leo Rally Bwalya. Lakini hata kama mchezaji bado ana mkataba lakini ikaonekana hatakiwi ndani ya klabu kwa sababu nyingine yoyote ile, basi klabu haitosita kuachana naye kwa maslahi ya pande zote mbili.
Ni kweli Nyoni mmempa release letter?
Nyoni?
Erasto Nyoni.
Hapana, Erasto Nyoni ni miongoni mwa watu ambao wanamaliza mkataba na hakuna hiyo taarifa ya kumpa release letter. Angekuwa ameshapewa release letter asinge, kwa sababu ukishampa mtu release letter maana yake sio mchezaji wako tena, kwa hiyo asingecheza hii leo.
Vipi kuhusu Chama?
Chama alikuwa majeruhi, bado alikuwa hajapona vizuri na uwezekano mkubwa wa kucheza mechi ya Alhamis dhidi ya Mtibwa Sugar ni mkubwa sana kwa sababu anaendelea vizuri. Chama ni majeraha tu, hakuna shida yoyote.
Lakini kuna watu wanasema kwamba Chama yupo kwa mkopo ndani ya Simba. Hili liko vipi upande wenu?
Simba hii haiwezi kuwa na mchezaji wa mkopo. Simba ndio tunatoa watu kwa mkopo. Simba kwa ukubwa wake tunanunua watu, tunaweka pale wanafanya kazi. Vinginevyo tunamtoa mtu tunampeleka kwa mkopo. Simba hatuwezi kuchukua mtu kwa mkopo wa Afrika hii, tanunua tu. Kama ni mkopo basi tunachukua watu labda kutoka huko akina Al Ahly huko wapi huko, hata Ulaya hizi Ulaya za Scandinavia huku mtu anaweza kuja kwa mkopo.
Swala la LuisMiquissone liko vipi? Maana aliposti juzi, aliposti jana kwenye page yake kumwish Clatous Chota Chama, akiposti picha akiwa na kombe. Hili liko vipi upande wenu? Maana kuna tetesi tetesi zinasema kwamba huenda msimu ujao chuma kikarudi.
Jose LuisMiquissone, ukimtaja kila mwana Simba anasikia raha ya moyoni. Kila mwana Simba angetamani kumwona Jose LuisMiquissone, lakini Jose LuisMiquissone ni mchezaji halali wa Al Ahly. Al Ahly wao ndio wenye mamlaka Ya kusema tumtoe tumuuze ama vipi. Sisi kama Simba tunatamani tena kuwa na Jose Luis Miquissone. Kama itatokea Al Ahly kwa namna yoyote ile wakaamua kumtoa Jose Luis Miquissone, basi Simba tutajaribu kumuulizia, kwa sababu tunafahamu ubora wake, tunafahamu mchango wake, na tuseme wazi tu kwamba tungependa kuwa naye. Kwa hiyo itakuwa nini hapo? Kila kitu ni juu ya Al Ahly.
Hawaamini macho yao.
Woyo.
Msimu ujao, msimu huu tumeteleza kidogo, lakini msimu ujao niseme tu kwamba pumzi ya moto itawahusu.
Pumzi ya moto itawafata.
Na labda kingine cha mwisho tu niseme kwamba timu ambazo tunakutana nazo hivi sasa kama zinapigania kushuka daraja, hizo ni shida zao, sisi tunawapelekea moto tu. Hatujui wana shida gani, sisi tunawapelekea Alopita wiki juzi ile alikuwa nani sijui yule, tumempa 3.
Moto.
Mbeya City Amekuja huyu mwingine KMC na no.
Atajijua. Akahangaike huko.
Kwa hiyo kama kuna mtu ana shida zake za kushuka daraja, sisi hatujali, tunapeleka moto.
Tutapiga.
Lakini la mwisho kabisa niseme kwamba, na hili niwaombe sana mashabiki wa Simba, Alhamis tutacheza mchezo wetu wa mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani wa Benjamin Mkapa.
Tupo.
Itakuwa ni mechi maalum ya kuwaaga wachezaji wetu, itakuwa ni mechi maalum ya kuwaaga mashabiki wetu. Yaani tunaagana, wachezaji wanawaaga mashabiki, mashabiki wanaiaga timu, timu inawaaga mashabiki na viongozi tunawaaga mashabiki. Mechi mbili za mwisho tunakwenda kumalizia mikoani. Kwa hiyo mechi ya Alhamis dhidi ya Mtibwa itakuwa ni goodbye home. Nawaomba sana mashabiki wa Simba, nafahamu itakuwa ni siku ya kazi, lakini hii tujitahidi kwa wingi siku hiyo, tuje kwa wingi uwanjani, tuje tufurahie tu, tuje tuishangilie timu yetu, tuifurahie timu yetu, tuje tumwagilie moyo.
Tumwage moyo, tuna enjoy.